ITV imefika katika kanisa hilo na kukuta baadhi ya vitu vilivyokuwa madhabahuni vikiwa vimeungua vibaya, kikiwemo kitabu kitakatifu cha Biblia, huku kukiwa na mchanga mwingi sakafuni, baadhi ya vyombo vya muziki vikiwa vimeparaganyika, wakati waumini wa kanisa hilo walipokuwa katika jitihada za kukabiliana na moto huo usilete madhara. Akielezea tukio hilo, mchungaji wa kanisa la KKKT ushirika wa Segerea Bwana Noah Kipingu amesema limetokea majira ya saa 8 usiku wa kuamkia Agosti 24, wakati baadhi ya waumini wakiwa ndani ya kanisa hilo katika maombezi yaliyoanza saa 4 usiku kwa ajili ya mkutano unaotarajiwa kufanyika Jumapili Agosti 25 mwaka huu.
Nilipotambua mimi kama kiongozi, kwa kuwa nilikuwepo, niliwarudisha, nilitoa amri ya kuwarudisha waumini ndani, kuambia rudini, ni moto, tena moto wa mafuta. Ni mlipuko wa mafuta. Kwa hiyo rudini tuuzime.